Maji ukiwa pale nyumbani, kusongea hapa. Ukiwa pale nyumbani mtazamaji, ni kwamba enda mama. Hawa ndio wamepeleka ule mama kwenda wakati nimemwombea, labda hujaona, nataka watupatie habari after kuombea ule mama. Alikuwa amepitisha masiku ya kujifungua na nikasema atajifungua saa hii hii. Wamenifanyia makosa maana wamebidi waite gari. Umeita gari
Tumemwelekeza hospitali na ameenda hospitali.
na ameenda hospitali, lakini after kumwombea umeona kwaje?
Njia zake zilikuwa zimefunguka, alikuwa ready ya kujifungua, alikuwa na unyevunyevu.
Yes. Alikuwa ready tayari. Okay, maana sisi mimi na pastor hatujui sana mtu ako ready. Kwa hivyo ukisema njia zake vile umeziona ako ready, watu wataelewa.
Ya, alikuwa na unyevunyevu. Ya, amepatwa na unyevunyevu tu kwa haraka.
Kwa haraka.
Ya, tumbo imemkata mara mbili.
Kwa hivyo maji karibu ipite.
Ako sawa.
Ako sawa.
Yeah.
Pastor, na wewe unaona namna gani?
Baada ya kuombea huyo mama, huyo njia ilifunguka mara moja kabisa.
Yes. Njia imefunguka mara moja.
Wakati tulienda pale akasema anaumwa hapa.
Yes.
Anagwarwa mara moja.
Na ukaona kamfua.
Niliona kaungua kidogo kidogo.
Unyevu unyevu kaanza.
Lakini kamuuliza unaonaje kama mama ambaye ako na experience, kamuuliza unasikiaje? Akaniambia vile ako sawa, ngoma imekubali.
Akasema ngoma imeanza. Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba Yesu amemsaidia.
Yesu amemsaidia kabisa.
Yes.
Kusema kweli hii mafuta ni mafuta ambayo inasaidia watu sana.
Yes. Amen.
Nimeona kweli mama umemuombea na njia ikaonekana na
Yes. Unaweza kusemaje kuombea mtu saa hiyo anataka kuzaa saa hiyo? Sio ni hatari?
ni hatari sana. Niliona hata hangefika hata saa 2 ya usiku vile alikuwa amesema mbeleni.
Na atazaa mtoto na umechukua namba yake ya simu.
Nimechukua namba yake.
Tutampigia simu hata kama ni live TV, atuambie vile amejifungua.
Yeah.
Sio ni sawa sawa jamani?
Ni sawa.
Sio ni sawa? Sawa. God bless you.
Thank you.
Thank you very much.